Habari wapenzi wasikilizaji na watazamaji, karibu tena katika chaneli yetu pendwa. Leo napenda kuwaletea mada nzuri na mada tamu sana inayosema namna au njia za kumfikisha mkeo kileleni kwa haraka. Karibuni katika somo hili adimu kabisa, sababu ni somo lenye faida kubwa sana kwa wale wanaopenda kujifunza baadhi ya mambo kuhusiana na mapenzi. Tuangalie hatua muhimu za kuzingatia ili kuweza kumfikisha mkeo au mpenzi wako kileleni kwa haraka. Jamani, somo letu la leo linahusiana na utamu wote, ugwadu ugwadu wote wa kitandani. Okay, tuendelee. Usijali kuhusu ukubwa wa uume au udogo wa uume. Haimaanishi kuwa na uume mkubwa basi utamfikisha mwenzio kileleni, au kuwa na uume mfupi hautomfikisha mwenzio kileleni. Sasa, ni nini ufanye ili uweze kumfikisha mpenzi wako au mke wako kileleni kwa haraka zaidi? Kuna vitu vya kuzingatia ili kuweza kumfikisha mkeo kileleni kwa haraka. Kitu cha kwanza, tengeneza mazingira. Kwanza, mazingira ya chumba chako yanatakiwa ya kuvutia kutokana na kile kitendo mnachokwenda kukifanya, na yanatakiwa yawe tulivu. Kitu cha pili, inatakiwa umwandae au uandae akili ya mkeo iwe pale au iwe attention na kile kitu kinachoendelea pale, kwa sababu kila kona ya mwanamke ambayo yenye hisia kali katika mwili wake huwa na attention yake na kwa muda muafaka. Kwa hiyo ni vizuri ukatengeneza akili yake iwe attention na kile kitendo kinachoendelea pale mnachokifanya baina yako na mkeo. Kwa hiyo ni vizuri ukaandaa akili yake iwe attention pale ili aweze kufika kileleni kwa haraka zaidi. Kitu cha pili, mchezee. Jamani, mwanamke ana maeneo 16 yenye hisia kali na stimulation kali sana. Kwa hiyo ni vizuri ukachezea vizuri hayo maeneo 16 ili kumfanya mkeo apate kusisimka kwa haraka na aweze kufika kileleni kwa haraka. Kwa hiyo ni vizuri ukachezea sehemu zake 16 kwa kutumia utundu wako wote, kutumia ulimi, kutumia lipsi, kutumia kidevu, kutumia kifua chako, ukateleza juu ya kifua chake. Kwa hiyo ni vizuri ukachezea hizo sehemu ili uweze kumfikisha mkeo kileleni kwa haraka. Kitu cha tatu jamani, ni muda. Kipindi ambacho unamchezea mkeo inatakiwa utembee na muda. Sio ndani ya dakika 5 au dakika 6 tayari umeshamchezea na kuingiza ubo wako katika uke wake. Kwa kweli hatuweza kufika kileleni kamwe. Ni vizuri ukazingatia muda. Mwanamke anatakiwa achezewe ndani ya dakika 14 mpaka 20 ili apate stimulation na hisia kali kutoka kwako. Kwa hiyo ni vizuri ukachezea maeneo yale 16 ila tu kwa kuzingatia muda. Natumaini ataenjoy sana na atapenda kila siku mfanyie hivyo na atakuwaza kila muda na kila dakika. Kwa hiyo ni vizuri ukazingatia hayo mambo matatu niliyosema, utaweza kumfikisha mkeo kileleni kwa haraka zaidi. Okay, ukitaka kujifunza mengi zaidi na matamu sana na mazuri sana, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia. Asante.